Sorry?
Umekuwa unapokea komenti nyingi sana kutoka kwa mashabiki pale unapomposti mwanao. Unahisi kuna ulazima wote mastaa kama nyinyi kutenganisha maisha yenu binafsi na kwenye mitandao ya kijamii?
Of course, hata hivyo tunatenganisha maisha yetu binafsi na mitandao ya kijamii.
So kwa nini zinakuja comment kama hizo, labda mnaposti labda wazazi wenu, wapenzi wenu au watoto wenu?
Kuna saa inabidi. Kuna saa inabidi.
Wanawake wanapopendeza huwa hampeani zile shout out. Bwana Irene umependeza sana. Sijui bwana Johari umependeza sana. Huwa kama msifiani. Kwa nini inakuwa hivyo kwenu?
Sidhani kama kuna ukweli kwa sababu mtu kama amependeza, unajua tu amependeza na unamsifia. Kwa hiyo sidhani kama kuna ukweli kwenye hilo.
Bado unaendelea kula bata?
Of course naachaje sasa?
Kwa mfano hapa tukitoka bata linaendelea wapi?
Last minute.
Unaamini katika hili kama Wema Sepetu ni mmoja kati ya mastaa ambao amepoteza mvuto?
Sorry?
Unaamini katika hili ambayo unasema Wema Sepetu ni mmoja kati ya mastaa ambao wamepoteza mvuto?
Siamini. Siamini kwa sababu bado ni mzuri na anavutia sana.
Na vipi kuhusu mahusiano yao yeye na auntie? Unazungumziaje ikiwa kuna watu walikuwa wamezungumzia kwamba ni mahusiano ambayo sio ya kawaida na nyinyi ndio marafiki zake na watu ambao mnakaa nao karibu, mnaizungumziaje ule uhusiano uliopo kati ya Wema pamoja na auntie?
Mimi naona ni kawaida tu, ni marafiki mbona muda mrefu. Kwa hiyo ni watu ambao wana urafiki muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi naona sawa.
Mpaka ile kukisi kuitana sijui ani dear,
Sasa kisi ni vitu vya kawaida tu, kwani kuna what's a big deal?
maadili.
Na hiyo ni kitu cha kawaida tu kumkisi mtu haimaanishi kwamba eti kukisi ndo no. Ni kitu cha kawaida kumuita mtu darling, hata wewe unaweza kukuita darling. It's fine.
Wewe sasa mpenzi wako anamkisi labda demu yoyote we fresh yani.
No, inategemea kuna kisi, unajua kisi zinatofautiana. Ukimkisi mtu katika hali ya urafiki inaonekana na ukimkisi kwenye hali ya mapenzi inaonekana. Kwa hiyo mimi naona ni kitu cha kawaida tu cha urafiki. Kwa hiyo kama ni mpenzi wangu anamkisi mwanamke kwa urafiki, no problem.
Tukio gani ambalo mpenzi wako kulifanya huwezi ukamvumilia kabisa?
Akicheat.